Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, siku nyingine hii hapa, siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni 7/7 hii hapa njema kabisa. Najua utakuwa katika mapumziko yako hapo nyumbani mpenzi mtazamaji, basi karibu nikuletee vichwa vya habari vya haya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, mimi naanza na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Sport, ndio linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji, anakuambia mzuka wa Yanga balaa, Morrison naye ndani afunguka. Huko Simba vichwa 8 vya timu vya mtikisa Mbelgiji. Tshabalala aachwa kambini, Juma Abduli Tishishimbi ndio hivyo tena, eti Messi anamfuata Guardiola. Mpenzi mtazamaji, leo Jumanne kama unavyojua mambo ya Premier League hayo, ni Chelsea FC pamoja na Palace ni saa 2 usiku. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia PSG yamruhusu Neymar kwenda Barca, gumzo duniani, Messi Ronaldo kucheza pamoja huko Juventus. Mpenzi mtazamaji, ni vitu kweli ambavyo vitaleta msisimko mkubwa katika dunia, ndio maana nakwambia gumzo katika hii hapa dunia. Gazeti la Nipashe kama unavyoliona hili hapo, natuambia jumuiya hifadhi Burunge anakuambia jumuiya hifadhi Burunge yajiendesha mfano wa serikali bajeti ya mabilioni. Membe anawa mikono CCM arejesha kadi ya wanachama, amwarifu rasmi Dr. Bashiru ashukuru kwa yote aliyotendewa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta vema kabisa hiyo habari. Wanasema mwalimu adaiwa kuuza jina la mwanafunzi. Magufuli asema ruksa wateule wake kutafuta riziki kwingine. Simba na Mungo wakati utaongea. Ukurasa wa 24 inapatikana vyema hiyo habari. Katika habari picha, kamanda mambo sasa huyu hapa ameonyesha fedha kibao ambazo zilikuwa zimeibwa na walinzi. Katika ukurasa wa nyuma na kusema Yanga Sport Club ya tamba hesabu zitatimia tu. Simba na Mungo wakati utaongea. Kocha Sven aeleza mechi hiyo itawasafishia njia kuelekea mchezo dhidi ya watani Jumapili. Gazeti la Mtanzania kama unavyoliona hapo, nakwambia ubunge JPM awatega wateule wake, ni kwa wanaotaka kugombea uchaguzi mkuu Oktoba, awataka watafakari kwa kina kwa kuridhika nafasi walizonazo, aagiza kuondolewa kwa OCD, OC, CID na DSO huko Meru. Ukurasa wa 4 pia ipo hiyo habari, walinzi waiba bilioni 2 NMB ni wa kampuni ya SGA watelekeza gari huko Mbagala. Mwanafunzi aliyefukuzwa shule afaulu mtihani bila kuufanya. Rihanna kuweka mziki pembeni. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanasema Rihanna kuweka mziki pembeni, Yanga Sport Club majanga, Morrison apewa mikoba. Simba akili zote ziko Jumapili FA Cup huko. Sawa sawa. Tuende katika gazeti hili la Mwananchi wanasema Membe akubali yaishe CCM, arejesha kadi ya wanachama. Ukurasa wa 6 pia inapatikana habari hiyo, wanakuambia nani ni nani uchaguzi huko Zanzibar. Ukurasa wa 8 inapatikana vema hiyo habari. JPM atoa ruksa wateule kuingia mtifuano wa ubunge. Polisi yasimulia mabilioni ya NMB yalivyotoroshwa. Rais Zanzibar kumenoga kama unavyoona hapo. Rais Madagascar atangaza amri ya kutotoka nje kisa corona. Serikali yazuia mgodi wa Mwadui kuuzwa. Pia nakwambia ni Niyonzima Balama wampa hofu kocha ML. Bodi ya mikopo yalenga kukopesha wanafunzi zaidi ya 50,000 huko. Katika ukurasa wa pili unaweza kuikuta vema kabisa hiyo hapa habari. Ukigeuza ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanasema ni Niyonzima aibua hofu Yanga Sport Club, Morrison atua Kagera huko. Sahare yaikamia Namungo kombe la FA. Mifumo mpya klabu bingwa Ulaya watajwa. Aha. Tuende katika gazeti la Habari Leo wanatuambia watu 32 wadakwa wizi wa bilioni 2 za NMB. Dawa ya corona ya NIMR ya wadili huko East African Community. Magufuli awatega wateule wake. Tanzania yaikosha kamisheni ya uchumi barani Afrika. Magufuli amthibitisha bosi dawa za kulevya. Ukurasa wa nyuma anatuambia Kenya sasa waganga msimu ujao, vipigo 9 vya mchanganya Guardiola. Namungo aipania Simba. Pia wanakuambia pambano la cheka laahirishwa. Sare Yanga yaleta tambo huko Musoma. Gazeti la Majira hili hapo wanakuambia Namungo waandaa mkakati kuivurugia Simba. Majaliwa, matumizi ya fedha za umma yataendelea kudhibitiwa. Korona ya nusuru waliozamia Afrika Kusini kutupwa jela. Bodi ya wataalamu wa ununuzi yatangaza matokeo ya mitihani. Hapo anakuambia walinzi Dar es Salaam watokomea na bilioni 2 za benki. Ni wa kampuni binafsi waliopewa kuzipeleka makao makuu ya benki wakaingia mitini. Polisi ya nasa watuhumiwa 32 yaokoa zaidi ya bilioni 1. Magufuli atoa agizo zito bangi iliyokamatwa huko Arusha. Polisi maandamano ya kudai tume huru ni marufuku. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanasema TFF waisaidia fedha ZFF. Sven anika mkakati kuwamaliza Namungo. Yanga Kapombe hadi msimu ujao. Niyonzima fiti kuwavaa Kagera. Morrison ndani kama kawaida. Gazeti la Jiji hili hapa kama unavyoliona hapo, nakwambia marufuku kuandamana kudai tume huru. Watu 32 mbaroni kwa wizi wa bilioni 2.82 za NMB. JPM aagiza vigogo watatu wachukuliwe hatua. Waponzwa na operesheni ya ukamataji bangi, awaapisha wateule kuwapa maagizo mazito, awataka wazingatie viapo kushughulikia kero. Kama kawaida, ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari hapo, wanakuambia IGP Sirro awapa mtihani ma OCD. Umeona katika ukurasa wa nyuma anakuambia hapa Aubameyang ashusha pressure huko Arsenal, Niyonzima kuikosa Simba Jumapili, Chirwa aweka rekodi VPL. Gazeti Jamvi la Habari hili hapa wanakuambia wakamateni wanaonewa, kawateteeni wanaonewa. Huyu ni JPM awaagiza wateule wake, amechoka kusikia kina mama wanalalamika kunyimwa haki zao. Viongozi wa ulinzi na usalama wasifiwa kwa utendaji mzuri wa kazi. Kamishna Kaji wa DCEA akabidhiwa rungu rasmi kwa kazi iliyofutika iliyotukuka. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 4 unaikuta hii hapo habari. Wanakuambia waziri mkuu azindua bandari ya Kabwe. Sasa meli kubwa yenye urefu wa hadi mita 75 inaweza kutia nanga. Anakuambia kurahisishia biashara katika baina ya Tanzania pamoja na DRC. Kona ya TAKUKURU, walimu washikiliwa TAKUKURU kwa kuuza majina ya wanafunzi. Kipenga uchaguzi mkuu 2020, kutana na watiania na wapiga kura wao hapo katika gazeti hili hapo la Jamvi la Habari, kama unavyoona katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Katika ukurasa wa nyuma na kwamba serikali yasikia kilio cha Harmonize kuhusu tuzo, Emery aushangaa uwanja wa Karume, Morrison apelekwa Kagera kuiongezea nguvu Yanga, Nondo amtetemesha Baba Levo Kigoma mjini. Anakwambia tunautaka ubingwa wa FA kama tulivyofanya ligi kuu. Atakayeshiriki kimataifa tutampendekeza sisi. Mratibu huyo wa Simba anaongea hivyo. Basi tuende katika gazeti la Uhuru hili hapa, wao wanatuambia TAKUKURU ya wanasa walimu watatu wakidaiwa kuuza namba za mtihani. Katika habari picha anaonekana JPM huyu hapo akiwapisha viongozi mbalimbali siku ya jana pale Magogoni. Kumlazi sio Magogoni, hiyo ni Chamwino jijini Dodoma. JPM aonya tena wateule wake wanaosaka ubunge, asisitiza hata kazi anakwambia hakatazi mtu atakayetaka ruhusa kuandika barua aende, lakini ni muhimu kuridhika na nafasi ulionayo. Wasiolipia viwanja sasa kikangoni, Lukuvi atoa maagizo mazito. Watu 32 mbaroni tuhuma za wizi wa bilioni 2 za benki. Ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Messi kustaafu Barcelona, Emery aitisha Kagera Sugar, Simba Sport Club anaiweka kipolo. Hapo wanakuambia Ndalia Gije apige hesabu za CHAN, pambano la cheka la pigwa kalenda. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti niko nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa, 7/7, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020. Asante sana kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida.